Bwana ni mwema. Hivyo kuna wireless. No? Jina la Bwana litukuzwe. Karibuni sana katika ibada ya leo. Ndio tunaanza somo hivyo. Leo hakuna mwenyekiti, hakuna nani. Haleluya. Karibu sana, nipende kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Ni ibada pekee sana ambayo Bwana amependa kwamba tuweze kujifunza vitu vya msingi katika jioni ya leo. Na jioni ya leo Mungu amependa kwamba tuweze kujifunza kuhusiana na habari za somo inasema kitabu kisichoweza kufunguliwa. Haleluya. Kitabu kisichoweza kufunguliwa. Ingawa nasema kwamba pengine leo ikawa ni siku ya unabii. Kwa tutaangalia habari za unabii. Na unajua unabii huwa unaogopwa sana. Lakini ngoja nikwambie mpendwa, unabii ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunaangalia habari za kitabu kisichoweza kufunguliwa. Kitabu kisichoweza kufunguliwa. Basi ni kitabu gani hiki? Na ngoja nikwambie mpendwa, kabla tuanze somo letu hili, katika ile karne ya kwanza mtumishi wa Mungu mmoja aliona hichi kitabu kisichoweza kufunguliwa. Na natamani kama tuweze kuangalia siku ya leo, hichi kitabu alikiona kwa namna gani? Hichi kitabu aliweza kukiona. Kwanza kimekaa kama ngozi hivi, lakini kimeweza kuviringishwa katika fito, katika ufito, katika ufito, kimeviringishwa katika ufito. Hichi kitabu haikuweza kufunguliwa na mtu yeyote yule. Na siku ya leo tunatamani tuweze kuangalia habari za hichi kitabu kisichoweza kufunguliwa, ambacho ni kitabu kilikuwa cha aina ya ngozi. Haleluya. Karibu sana, tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Tunaomba kwamba ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Unabii mara nyingi sana umeweza kuwa unaonekana kama ni mgumu vile. Kwa kweli bila kufahamu unabii huwezi ukafahamu hata ulipo. Haleluya. Bila kufahamu ulipotoka huwezi ukafahamu hata unakokwenda. Bila kufahamu ulikotoka huwezi ukafahamu ulipo. Na bila kufahamu ulipo huwezi ukafahamu unakokwenda. Kwa hiyo unabii unakuja, ni mafunuo ambayo yanakuja kwa ajili ya kuonyesha watu wa Mungu kwa ajili ya kufahamu ukweli na kumfahamu Mungu zaidi. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine unabii umetumika kama ni historia ambayo imeshatimilizwa. Tumeonyesha nabii mwingi sana kwa hiyo kipindi cha Agano la Kale hadi kipindi cha Agano Jipya na hadi Yesu atakapokuja. Kwa hiyo unabii umekuwa msingi sana. Na nikwambie mpenzi mtazamaji na mshiriki wetu ambao umefika hapa siku ya leo kwamba usiweze kuogopa unabii, kwa sababu ni jambo la pekee sana ambalo unaweza kujifunza katika unabii. Ni kwamba katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wametumia maneno ambayo kwa kweli walikuwa wanayaona. Hawawezi wasingeweza kuandika mambo ambayo hawakuweza kuyaona kipindi kile. Waliandika maneno ambayo walikuwa wanayaona na wanayafahamu. Kwa mfano kama wanyama wanayafahamu, kwa mfano kama pembe, kwa mfano kama vitu vingine vingi sana, nyota wanayafahamu. Walikuwa wanaonyesha vile ambavyo wanavifahamu. Inawezekana kipindi hiki tungekuwa tunaonyeshwa vitu ambavyo tunavifahamu kwa kipindi hiki, lakini kipindi kile walikuwa wanafahamu kwamba wanyama au wanafahamu kwamba kwa mfano kama ni simba, wanafahamu kwamba ana sifa hizi, kwa hiyo wanaonyeshwa hivyo. Kwa hiyo huyu Yohana au Danieli asingeweza kuonyesha vitu ambavyo havijui katika akili zake. Alionyeshwa vitu ambavyo anavijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia hichi kitabu cha Ufunuo katika ile sura ya 5, kitabu kisichoweza kufunguliwa. Halo. Kama unaandika unaweza kaandika, kwa sababu hivi ni vitu vya msingi ambavyo havipatikani, vinapatikana kwa nadra sana. Kama notebook yako au kama huna notebook, hebu tafuta notepad kwenye simu yako, utakuwa unaandika baadhi ya vitu vya msingi hapa. Tunaangalia kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 5, na ni kitabu hiki cha Ufunuo ambacho katika lugha yake asili ni kuhusiana, ni kufunua zile siri ambazo ni za Mungu, ambazo kwa kweli hazifahamiki kwa mwanadamu. Ufunuo hazifahamiki kwa mwanadamu, ni mpaka pale ambapo Mungu amezifunua ndipo ambapo hizi siri zinafahamika. Ufunuo. Na ngoja nikwambie, kitabu hiki cha Ufunuo kinakuja na unabii unakuja kwa malengo makubwa sana mawili. Lengo la kwanza linakuja kwa ajili ya kukuza imani zetu kwa Kristo. Haleluya. Kukuza imani zetu kwa Mungu. Hebu ngoja nikwambie, hebu tusome Ufunuo moja. Soma Ufunuo moja uweze kuangalia maneno haya ya pekee sana ambayo Mungu anatamani kwamba tufundishe siku ya leo. Hebu kisome Ufunuo 1 mstari wa 9, anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mmoja kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme Na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Haleluya. Anasema kwamba amesubiri. Anasema kwamba huyu Yohana kwa mateso, kwa subira katika kisiwa kile cha Patmo. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kipindi cha karne ya kwanza baada ya Yesu amepaa kwenda mbinguni, kulikuwa na vuguvugu. Kaisari Nero akaanza kuwatesa watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo alikuwa ameshaingia sasa. Lakini Wayahudi hawataki waamini Ukristo kwa sababu Kristo umekuja kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Lakini Wayahudi hawataki na Warumi hawataki. Kwa hiyo Kaisari Nero akaanza kutesa watu wa Mungu. Lakini pia hata na Domitian, Kaisari ambaye alifuata baada ya Nero, akaanza kuwatesa watu wa Mungu. Na ngoja nikwambie kitu cha pekee sana ni kwamba walikuwa wanaona kwamba huo ni kitu ambacho hakipo, kwamba Kristo ni kitu ambacho kimejiingiza tu kanisani kwa Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa hawataki. Na ngoja nikwambie, kwa hiyo anaandika, anasema kwamba katika mateso yetu walikuwa wanateswa sana. Kwa hiyo unakuja kwa ajili kwamba waweze kukuza imani zao, wamtazame Mungu kwamba Mungu yupo. Na ndio maana katika Ufunuo 1 mstari anasema kwamba Yesu atakuja na mawingu. Haleluya. Kwa hiyo wanakuja wanakuza imani zao. Kipindi kile ambacho kulikuwa na mateso mengi sana, walikuwa wameshambuliwa sana Wakristo. Kwa hiyo nikwambie, hata huyu mwenyewe huyu Yohana ni mwanafunzi wa mwisho sana kufa kwa mitume yote. Huyu Yohana kipindi katika kipindi cha Kaisari Domitian aliweza, kuna mwanahistoria mmoja anaitwa Josephus, kwamba huyu Yohana aliweza kupewa sumu na Domitian, sumu lita nzima ya sumu, lakini akanywa, lakini hakuweza kufa. Jaribio la pili, akaweza kuwekwa pipa ambalo linachemka mafuta, mafuta yamechemka katika ile pipa, akawekwa kule ndani. Na Josephus anaendelea kueleza huyu mwanahistoria wa Kiyahudi katika karne ya kwanza ile, anasema kwamba akatoka mwanaume anajipangusa, hajasikia chochote. Kwa hiyo nikwambie, ndipo akapelekwa katika hichi kisiwa cha Patmo ambacho kinaelezeka kwamba kilikuwa ni kisiwa ambacho walikuwa wanapeleka watu ambao wameshindikana, watu wa kiroho ambao wameshindikana. Anapelekwa kule, anaangalia habari za mifupa tu, mifupa tu ipo imetanda, anaangalia pale. Kipindi cha mateso, kipindi ambacho anajiuliza kwamba kwa kweli nimetumwa, hicho hicho kwamba nimetupwa, ndicho hicho kipindi ambacho kwa kweli Yesu anamtokea. Anasema kwamba akamwona anang'aa, akamwona kichwa chake, akamwona nywele zake ni nyeupe, akamwona kwamba ana mshipi matitini mwake. Kwa hiyo nikwambie, akafarijika sana. Akasema kwamba macho yake yalikuwa yanaangaza sana. Hizo ni tabia za Yesu Kristo. Akasema kwamba nami, kusoma fungu la 17, kusema kwamba nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mikono yake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka huyu Yohana huyu alitoa sana moyo baada ya kuwa ameteswa sana. Muda mrefu sana umepita tangu Yesu amepaa mwaka 31, akawaambia kwamba nitarudi kuwafuata. Miaka karibu 30 na kitu imepita hivi, huu mwaka 65 sasa 60 na kitu huku. Bila shaka alifanyika, akashangaa huyu Yesu ambaye alipaa wanamuona pale Yerusalemu, ndiyo huyu anasema kwamba nilikuwa nimekufa nami sasa ni hai. Haleluya. Kwa hiyo wakakuza mioyo, imani zao zikakuwa, imani yao ikakuwa. Kwa hiyo ufunuo unakuja kwamba wale Wakristo wa Kiyahudi wale waweze kutiwa moyo. Lakini sababu nyingine kwa nini kitabu cha Ufunuo na mambo ya unabii, sababu zake ni kwamba waweze kurekebisha mafundisho. Haleluya. Mafundisho yalikuwa yamepotea sana, waweze kurekebisha mafundisho. Mafundisho yalikuwa yamepotea sana. Kwa mfano, kulikuwa na watu wa Ufunuo wanaitwa Wanikolai. Nikolai alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli alianza kuleta mafundisho kwamba hata kama ni mpagani, matendo yako ni maovu, unaweza ukaenda kuwa katika kanisa la Kristo. Nikolai kwa kweli akaharibu kanisa la Kristo la kwanza. Na ndio maana katika makanisa saba yale unasikia kwamba Wanikolai, kama mtaendelea kufanya matendo ya Wanikolai nitawaharibu. Kwa hiyo mtubu, mwache matendo ya Wanikolai. Wakahitaji kwamba waweze kukomesha mafundisho. Lakini pia fundisho lingine, kulikuwa na watu wanaitwa Gnostics. Hawa walikuwa ni Wayunani ambao hasa walikuwa wanasema kwamba kwa kweli matendo ya mwili ni maovu, matendo ya rohoni haya ni mema. Kwa sababu kwamba kitendo cha Yesu kuja hapa duniani hakufanyia kuwa mwili wa kibinadamu, kwa sababu mwili wa kibinadamu ni wa kiovu zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba akahitaji kurekebisha kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Kulikuwa na mafundisho mengi sana yalikuwa yamepotea sana. Akasema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo huu nabii unakuja hata Ufunuo kurekebisha kwamba mafundisho kwamba hasa Yesu ni Mungu.
Na Yesu atakuja tena. Ngoja nikwambie, habari za unabii zote zinahusu Yesu. Haleluya. Zinahusu kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Unabii wote, hakuna haja ya wanyama, si pembe, si nyota, lakini ni Yesu Kristo mwenyewe. Danieli yote, unabii wote wa Ufunuo inamhusu Yesu Kristo mwenyewe, ambaye huyu ndiye ambaye alikufa, akaja akafa, akafufuka, akaenda mbinguni, akaweza kushinda. Huyu ndiye ambaye tunamtafuta kwamba aweze kuja katika maisha yetu. Huyu ndiye ambaye tukishafahamu unabii huu tutaweza kuelewa kwamba kwa kweli tunahitaji kumkimbilia, tunahitaji kuacha dhambi zetu kwa ajili ya kuurithi ufalme wa milele. Haleluya. Hiyo ndio lengo hasa unabii. Kwa hiyo unabii usiogope, unabii ni rahisi sana. Kama ukielewa kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinatoka kipindi kile ni mambo ya ishara, ni ishara tu, lakini ina maana kubwa sana kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu kisichoweza kufunguliwa. Katika sura ya 5 tunaangalia maneno mafupi sana hapa. Kitabu kisichoweza kufunguliwa. Hichi ni kitabu, ngoja nikwambie. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na sura ya pili kina maneno mafupi sana kwamba ni ambayo Yohana alikuwa anayaona. Lakini sura ya 4 na sura ya 5 ni ambayo yalikuwako. Kwa hiyo sura ya 6 hadi sura ya 22 ni ambayo yatakayokuja. Hello. Haleluya. Kwa kwanza sura ya 4 na 5 ni ambayo yalikuwa kipindi kile. Yohana anaona ambayo yapo, ambayo yalikuwako kipindi kile. Kwa sasa sura ya 5 anaanza kusema kwamba kisha nikaona katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeweza kufungua hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitabu kile kimeandikwa ni kitabu ambacho Yohana alikiona kule mbinguni, kimefungwa kama ngozi vile. Hizi ni kitabu ambacho vinatumia kipindi kile cha Agano la Kale, walikuwa wanatumia kama ngozi vile, wanafunga katika ufuto. Hicho kitabu alikiona mbinguni, pale mbinguni kimefungwa, lakini ashangaa kwamba akaona kwamba hakiwezi kikafunguliwa. Hayupo ambaye alistahili kufungua kitabu hichi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye alistahili. Yohana anashangaa kwamba hichi kitabu kwa nini hakikufunguliwa? Kwa nini hakiwezi kufunguliwa? Mstari wa 4 anasema kwamba nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Kwa hiyo tutaishia hapo, tutaishia mafungu haya. Nimalizia mafungu afu tuweze kumaliza kwa ombi. Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu tutamalizia hayo. Ngoja nikwambie, Yohana akaanza kulia. Akaanza kulia kwamba ni kwa nini hakuna ambaye astahili kufungua kitabu hiki? Ni kwa nini? Kwa sababu kilikuwa na mihuri, kimetiwa mihuri. Mihuri 7 kimetiwa katika kile kitabu. Akalia. Kwa sababu gani alilia? Ni kwa sababu akashangaa kuna dhambi nyingi za ulimwengu, hakuna ambaye aliweza kubeba hizi dhambi. Hakuna, hata malaika juu, hata chini, hakuna ambaye aliweza kununua na kuzikidhi hizi dhambi na kuzibeba hizi dhambi. Hakuna ambaye aliweza. Akaanza kulia. Walikuwa kitabu kwenye kifungu kilikuwa kimebeba nini? Kilikuwa kimebeba habari za dhambi, habari za mwanadamu alivyoingia dhambini kuanzia kipindi cha Edeni hadi wakati wote wa Agano la Kale lote. Kilikuwa kimebeba na madai yote, na kilikuwa kinahitaji kwamba lazima mtu aweze kujitokeza aweze kufa. Na ngoja nikwambie, Yohana akasema kwamba hakuona ambaye alikuwa amekidhi vigezo kwa ajili ya kufungua kile kitabu ambacho kimetoa mihuri. Mihuri maana yake nini? Ni uwezo, ni mamlaka, ni umiliki. Kwa hiyo nikwambie, ndipo ambapo mzee mmoja kati ya wazee 24 stari ya Zaro pengine siku nyingine akasema kwamba yupo ambaye ameshinda katika shina la Daudi. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Yesu Kristo ndiye ambaye aliweza kufungua hichi kitabu. Haleluya. Huyu ndiye ambaye aliweza kufungua hichi kitabu ambacho kilikuwa kimekosa wa kufungua. Ngoja nikwambie, hakuna yeyote mbinguni na duniani ambaye anastahili sifa zaidi ya huyu Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Yesu ni Mungu ambaye tunahitaji kumpatia heshima kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ambacho hakiwezi kufunguliwa na mtu yeyote. Leo Au kitabu hicho baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni kikafunguliwa na Yesu mwenyewe. Na ngoja nikwambie, baada ya kufungua akapewa uwezo. Na baada ya kufungua akapewa uwezo, alipopewa uwezo ndipo ambapo akadhihirisha uwezo wake, akamtuma Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekosti imekuwa udhihirisho wa wanadamu kwamba hakika Yesu amekifungua kile kitabu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikwambie, kile kitabu ambacho hakuna ambaye aliweza kukifungua mbinguni, Yesu alikifungua. Huyo ndiye ambaye ana uwezo wa kuondoa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ambaye ana uwezo, hebu mpatie dhambi zako, kwa sababu ndiye ambaye ameweza kufungua kitabu ambacho kina madai yako ya dhambi yote. Halo, tuweze kusimama, tuweze kupata ombi. Pengine tukaendelea hadi fungu la 14, lakini pengine siku nyingine tutaweza kuendelea kuanzia fungu la 6 hadi la 14. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda wetu, tuweze kuishia hapo. Basi na tuombe. Tuombe. Baba yetu wa milele, mtakatifu wa takatifu, wewe ambaye unaketi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa dakika hizi chache tumetazama kitabu ambacho hakikuweza kufunguliwa. Ila ni Yesu mwenyewe ambaye alishinda, ambaye alionekana kama amechinjwa. Huyu ndiye ambaye alishinda, huyu ndiye ambaye aliweza kukifungua hichi kitabu ambacho kilikuwa kimeonekana kwamba hakuna ambaye angeweza kukifungua. Mungu wetu wa mbinguni, dhambi zetu zote zikiwepo katika kile kitabu, lakini Yesu akakifungua. Tunahitaji kwamba dhambi zetu zote, mizigo yetu yote tumpatie yeye, huyo ambaye anastahili kukifungua. Tunaomba tukiamini kwamba na siku ya leo katulaze mahali pema, na asubuhi